Ile nyumba ambayo mama alifariki hatukutaka kukaa huko.
Pole sana bro. Yeah, mambo vipi wetu wa Fety Media, it's another beautiful day. Tunakutana hapa Fety Media kwa lengo la kuendelea kuhabarishana, kupeana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni, lakini kubwa kuliko matukio hapa na pale, tunakuwa tunajitahidi kusogezea. So hakikisha umesubscribe na kutani on notification ya kufanya hivyo, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kutupata Fety Media. Na leo niko sehemu fulani hivi, wenyewe mnaweza mkawa mmejionea, niko na kijana hapa ambaye kuna mengi zaidi ya kujifunza, lakini cha kujifunza kuna mengi ambayo amepitia, akaona sio mbaya bwana share na Watanzania na wasio wa Tanzania pia, wadau wa Fety Media wapate kujua ni kipi behind ya yeye huko nyuma, stories hapa na pale mpaka kufikia hatua hii ambayo amefika. So kaa na sisi kuanzia time hapa mpaka pale mwisho kwenda kujua mengi zaidi kutoka kwake. Bro, mambo vipi?
Poa kabisa, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Okay, tungependa kukujua jina lako, unaitwa nani, unafanya issue gani na nini?
Jina langu ni Joshua, Joshua Kiwia, lakini I'm better known as Osh kwenye mtandao. Nafanya biashara ya marketing. Sasa hivi tuna tap into music and rapping.
Ndio.
Also I do trading as well.
Oh, okay, hilo Oshi ilikuwa limetokana na nini? Kutoka kwenye Joshua mpaka Oshi.
Ilikuwa tu yani kifupi. I used to be a boxer. Nilikuwa nafanya boxing.
Okay.
And so they used to call me Osh. So it got stick.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, tungependa kukujua zaidi bana, tueleze. Kwanza kabisa una umri gani na ulianza mwaka gani kufanya hizi business za trading na nini?
So I'm actually old. People think I'm young, like I'm pretty old. I'm 28.
Okay.
I tattoo up in 1997. Business, trading, all that stuff. Mimi nilianza officially nilikuwa na miaka 21.
Okay.
Nilikuwaga chuo, nilikuwa US, nilikuwa na struggle sana, yani kule kuna ubaguzi sana.
Okay, wait. Before sasa ya US, tungependa kujua safari yako kabla, yani before uko Tanzania unaelekea, tungependa kujua uliingiaje US na nini, au pengine ulikuwa uko na ndugu huko.
So mi nilipata bahati, babangu ni askofu mkubwa hapa Tanzania, wa TAG, and so nilivyokuwa na miaka 8, kwanza nilivyozaliwa, mi nilizaliwa Marekani, and so baba akachagua kwamba when I was one month baba akaturudisha huku Tanzania, tukakaa kijijini Arusha.
Okay. Ndio.
Watu ambao wanajua Leguruki ni kule Meru kabisa. Kwa Wameru tulikuwa tunakaa sehemu ambayo hamna umeme, hamna maji, yeah, kabisa, yani kijijini kabisa.
Kiza.
So nikaishi huko miaka 8, ndio maana najua Kiswahili hapa kidogo kidogo.
Ya, naona.
Nilivyokuwa 8 years old baba akatupeleka US, nikawa nasoma kule. Yeah, ndo maisha yakaendelea kule US.
So baba alikuja kuwachukua kuwapeleka Marekani au kulikuwa na process pengine kama kuna ndugu au ni nani ambao mlikuwa?
Ilikuwa ni baba kwa sababu baba alikuwa anaishi kule, so akaweza kutu peleka kule, especially kwa sababu alifanya tactic nzuri ambayo he made sure tulizaliwa kule, so ukizaliwa kule unakuwa raia, so ilikuwa so easy
Kwa hiyo uliondoka kati ni raia kwa hata kuingia pia.
Yeah, ndo hivyo.
Okay, sawa sawa. Hebu tupe kale ka experience for the first time, kwa sababu ulikuja huko ni mdogo sana, lakini the time ambao unarudi Marekani ulikuwa na miaka 8 umesema. That experience ya kusafiri na nini, tunajua kutoka Afrika Marekani muda mrefu, na ulikuwa bado ni mtoto mdogo, miaka 8 bado ni mtoto mdogo sana.
Yeah.
Experience yake ilikuwaje?
Ilikuwa geni sana sana sana, ilikuwa very new experience. Alafu sasa tulipofika kule ilikuwa very tough kwa sababu after mwezi mmoja baba alitupeleka shule za kule, so unaingia shuleni haujui Kiingereza, yani unawaangalia wazungu hivi unawashangaa.
Yeah. Okay.
Sasa hauwezi kuvibe nao, huwezi kuongea nao kwa sababu haujui lugha.
Yeah. Kucommunicate, yeah.
So wakafikiria mimi ni bubu, wakanipeleka mpaka kwa nurse, akasema tunafikiri mtoto wako ni bubu kwa sababu haongei, yani anakaa masaa 8 haongei, na nilikaa hivyo.
Lakini baba si alikuwa anakujua, pengine ni hofu kuzungumza au
Yeah, baba alikuwa ananijua, alikuwa anajua mimi sio bubu of course. Lakini ni hiyo tu, yani culture shock kwamba niko sehemu geni, sijui lugha yao, yani sijui vibe zao nini nini. So it was very tough. First year, first 2 years tuseme kweli nili struggle kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la sita, nili struggle sana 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 sana. So the only thing ambayo ilinitoa nilivyoanza sports. And so US shuleni ukiwa mbabe sana wa sports, alafu unatujua sisi Watanzania wa Afrika tuko gifted naturally kwenye sports.
Yeah, kweli.
Sasa nilivyoanza ku compete alafu nina win sana sana sana, so that really helped me to make the right friends and to fit in. So sports was the way for me.
Okay.
Yeah.
Changamoto gani sasa ulikuwa umeipitia kipindi hicho ndo mpya pale shuleni, huwezi kusocialize na watu kutokana pia na culture tofauti, language pia ni ngumu vile vile. Changamoto ipi kubwa sana ambayo mpaka sasa hivi ukaa ukifikiria bado iko kichwani haikutoki kabisa?
Ah man, that's such a good question. Ah, swali nzuri sana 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 sana. The biggest changamoto even to this day ni not having people who are like you. So feeling very lonely. And hiyo ni maisha ya wanasema kiongozi, lakini at the time nilikuwa sio kiongozi, nilikuwa just the only Tanzanian. Yani umeenda shule, hawajui Tanzania iko wapi, hawajui Tanzania ni nini, hawajui ni nchi, hawajui ni country, ni continent, ni nini. Hawajawahi kumwona mtu Mtanzania, lugha yako hawajui, hawa respect chochote. So ilikuwa very tough figuring out how you can fit in and make friends and live a normal life. That was very tough.
Okay. Kwa katika wanafunzi wa pale kutoka Afrika ulikuwa ni wewe tu?
Yeah. Mimi tu, yani hawajui Mwafrika, hawajui, yani walikuwa wanasema, tulikuwa tunagombana, wanasema kuendesha kutoka US mpaka, yani Texas mpaka Mexico, for you guys ambao mnajua geography, wanasema ni mbali zaidi, alafu wanasema unaweza kuendesha ufike Tanzania. So yani you don't know anything. So yani to be the only Tanzania, sio Tanzania tu, yani African walikuwa so ignorant, hawajui chochote about Africa or anything or geography. So yeah, ilikuwa very tough.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Baada ya shuleni na kuzoea kila kitu na nini, level yako ya elimu umefikia wapi?
Mimi nina associate's degree, so it's only like it's a 2-year degree. So mi nilienda shule. The biggest, biggest, biggest changamoto was the death of our mom, kwa sababu nilivyofikisha second year ya high school, sisi tuna high school kule ambayo ni miaka 4.
Okay.
Nilivyofikisha second year of high school, mama mzazi alianza kuumwa sana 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 sana. Sasa mimi na bro wangu ndo tulikuwa tunamuuguza, tukamuuguza miaka 6, tulisacrifice kila kitu. Yani imagine tulikuwa, we had no money, tulikuwa hatuna hela, so tulikuwa tuna gari moja, alafu hilo gari ilikuwa responsible kwa sababu US lazima uwe na gari. Unakuta shule iko kama kilomita 60 huku, so hauwezi kutembea, mabasi hamna, hamna mabasi, hamna treni, hamna, yani kama huna gari basi imekwisha, huwezi kutembea.
Kwa mguu ya.
So tulikuwa tuna share gari moja kumpeleka mama hospitalini mara tatu kwa wiki, sisi kwenda chuoni, yani bro anaenda chuo ingine, mi naenda chuo ingine, alafu gari hiyo hiyo na muda huo huo tunapambana, mi nipate kazi, niyo naenda kazini after school all the time.
Hapo hapo umezungumza kwamba wewe na kaka yako ndio mlikuwa mna take care kuhusiana na mama.
Yeah.
Baba kipindi hicho alikuwa yuko wapi?
That's another story ambayo it's a bit complicated, lakini yeah, that's a very touchy subject ambayo mpaka leo inaumiza sana moyo.
Pengine mara ya mwisho sasa tunajua story ya wewe kwenda Marekani ilianza na baba kwamba alikuja aliwachukua TZ kuwapeleka Marekani. Kwa hiyo baada ya pale wewe kupelekwa shule na nini na nini, last time wewe ndo umekaa sasa na wazazi wako wote wawili pamoja ilikuwa ni lini? Au baba peke yake? Sababu mama still ulikuwa naye.
Yeah, tulikaa pamoja for a few years.
Alafu Yes, alafu baba akadecide kwamba yeye anataka kurudi Tanzania awe mchungaji wa kanisa huku, so tulibaki kule tunamuuguza mama, mimi na bro.
Baada ya kutoka TZ. Okay. Na kipindi hicho pengine mlikuwa mko tayari mna wenyeji wenu kule au ndo mlikuwa mko ninyi kama ninyi? Means kwamba mama, brother na wewe tu.
Yani basi tu, basi tu, yani tulikuwa tuna family, nothing, nothing, nothing.
Okay.
Alafu US iko very very lonely kwa sababu unaweza kukaa na jirani wako for 20 years au hujui jina lake, hujawahi kuongea naye, yani ule ushikaji haupo, mnapishana tu, yani mnaangaliana tu kwa mbali, yani sometimes labda unamwambia hi, basi imeisha.
Mnapishana.
So ilikuwa very tough, yani that's the most in my mind, those are like the toughest years of my life kwa sababu ilikuwa very tough.
Okay.
Yeah.
Kabla ugonjwa wa mama alikuwa anafanya issue yoyote au ndo alikuwa baba alikuwa ana participate sana kwenye masuala hapo nyumbani?
Yeah, baba ndo alikuwa ana participate kwenye kila kitu, alikuwa mchungaji. Mama was a stay at home mom. Yeah, that was pretty much it.
Okay.
Yeah.
Kwa baada ya baba kuondoka ina maana pia msaada mkubwa kwenu nyinyi ulikuwa umeshuka kwa sababu ndio mtu ambaye mlikuwa mnamtegemea.
Yeah. Alikuwa anatusaidia, yani sio kwamba tulikuwa tuna in any situation ambayo
Kitokea.
hatuna hela or whatever, ilikuwa tu tight tight budget. And for me nilikuwa naangalia hayo maisha kwamba this is not the life that I want kabisa, na it's very hard kuona watu ambao wanawapenda wana struggle, wanaumwa, na we mwenyewe una try to figure out how can we get out of this bad situation na hatuna uwezo, yani gari ni hiyo moja, how am I gonna buy a car ili niweze ku at least help familia i move forward?
Yeah. Yeah.
So it was that kind of thinking. Alafu huku TZ ukisema, "Ah, nataka kununua gari ili nifikirie jinsi ya ku," watu wanafikiria kwamba, "Ah, una hela nyingi hiyo ya kununua gari, you must have been doing so good." Lakini kule kwetu economy ni hivi, watakupa hela lakini everything is so pricey, all the money is going to be gone by the end of the month, utakuwa kwenye debt. So ndo hivyo.
Okay. Kwa ni simple kumiliki magari na nini?
It's kind of simple nowadays. It's way harder kwa sababu ya inflation, lakini spending iko juu, yani the cost of things iko so high.
Okay, ma.
Ni kama nikwambie hivi, matumizi yako kwa mwezi, mi nitakupa, tuseme nitakupa milioni 5 kwa mwezi, lakini matumizi yako ya kawaida tu yatakuwa milioni 6 au 7. So always uko behind, always uko behind and you feel like yani unajaribu ku catch up, ndo hivyo.
Okay. Okay, turudi pale sasa wakati mama yuko katika hali ya ugonjwa. Kipi kilikuwa kimeendelea sasa pale? Mko wawili tu, wewe na kaka yako ndo anawatizama nyie, msaidie mama mwingine apate kwenda.
Yeah, so that was very tough kwa sababu tulikuwa tunasoma, alafu palikuwa hamna direction of do this, do this uweze kutoboa. So ilikuwa just trying to figure out uko mwenyewe, hauna ndugu waulize hapa nafanya nini, unaona eh?
Wewe mwenyewe. Like connection, wabongo tunapenda connection, hamna.
Hamna connection, hamna jirani ambao utaenda utamwambia hivi na hivi na hivi. Actually tulikuwa tuna jirani, gari letu lilikufa, tulikuwa hatuna pesa ya kutengeneza, yeye ndo alitupa gari tuendesha, alitukopesha hiyo gari. And so tulikuwa tunapambana hivyo.
Naye alikuwa ni Mwafrika.
No, mzungu alikuwa anatuonea huruma sana.
Okay.
Akatukopesha hapo gari lake, akatuambia utatulipa kila mwezi hivi na hivi na hivi na hivi. So yeah, ilikuwa hivyo.
Okay, maisha yalikuwaje sasa baada ya ugonjwa wa mama, ilikuwaje huko mbeleni?
So mama aliumwa, aliendelea kuumwa. After a few years alifariki, which was very very tough. Yani asante, ilikuwa very very tough.
Pole sana.
Tukamleta huko Tanzania, tukamzika, and si tukarudi kule, baba akabakia huku. So ilikuwa just me and bro tunapambana kwa hivyo.
Okay. So taarifa baba pengine alipokeaje za msiba wa mama, au alikuwa anajua kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwamba mama sasa hivi anaumwa, yuko katika hali hii hii na hii, au ndio ile communication ilikuwa kidogo imepungua?
Yeah. No, alijua. Alikuja for like 2 months and then in those 2 months mama ndo alifariki, so ikawa hivyo.
Okay.
Yeah.
Okay, baada sasa ya maisha ya kuondokewa na mama, baada ya kumpumzisha mama Tanzania, hopefully mrudi USA.
Yeah. Tulikaa Bongo, yani we were so hurt, me and bro. Hatukutaka kurudi US.
Oh.
So tulikuwa na visa ya miezi 3, tukakaa huku, alafu tukarudi, alafu tukaomba extension, tukarudi tena. So kwa tunafanya hivyo, yani tuna travel hapo kidogo ili tuweze tu kurudi, yeah, labda tunaenda Kenya alafu unarudi.
Kuingia tena.
Lakini hatukutaka kwenda US kabisa kwa sababu,
Ni sababu ipi au ndo kwa sababu unaona mngekuwa wapweke sana?
yeah, alafu ilikuwa painful kwa sababu ile nyumba ambayo mama alifariki hatukutaka kukaa huko, yani kabisa kabisa, yeah, no way.
Zile memories na nini.
So tuko tunafikiria tukirudi US, baba yuko huku, hatuna family, yani tutafanya nini? So yeah, ilikuwa hivyo.
Okay, baada sasa ya kurudi official US, ilikuwaje sasa kwenda kuanza maisha mapya kabisa? Baba yuko Tanzania, mama ndo RIP, uko wewe na bro wako. Yale maisha ya kuanza sasa kujitegemea ninyi kama ninyi, nobody else.
Bro, ilikuwa so tough. Ilikuwa so tough. Tulikuwa tunaishi na a family friend. Sawa, tulikuwa tunaishi kwenye godoro. Ah, man, this is so tough.
Pole sana, pole sana. Pole sana bro.
It was so tough, bro.
Yeah, I see. Pole sana.
Yeah, it was so tough.
Let's keep on, at least pia hata watu wanaotufuatilia hapa wapate kujifunza zaidi. Unakuta mwingine anapitia changamoto tu kidogo, kaumwa au kufanya nini, anaona kama ndo mzigo mkubwa, yeye ndo unamwelemea, lakini kumbe kuna vitu behind vinaendelea, watu wanakutana navyo katika maisha. Ukija kuhadisiwa unabaki oh my god. Yeah. Tufunulie kidogo at least. Yeah.
Yeah, it was tough. Tulikuwa tunakaa kwenye godoro chini. It was a family friend. Tulikuwa hatuna communication na baba or anything. Yeah, it was bad. Yeah, and at the time both we had no money or anything.
Na kipindi hicho shule ya chuo mlikuwa
Tulikuwa tumeshaacha shule kabisa.
Okay.
Tulibidi tu drop out kwa sababu hatukupata chance ya kumaliza shule, so tuka drop out, tukaenda kwenye mji mpya and we had nothing.
Okay.
We had nothing kabisa. Yeah, so
Kwa mlienda kuanza moja, Mswahili anakwambia.
yeah, it was bad. It got so bad.
Okay, mlikuwa mmemove vipi sasa kutoka katika family friend pale kukaa kuvumilia yote kipindi hicho? Unajua maisha ya ushaanza kuishi na ndugu, let's say mama au nani, afu mwisho wa siku kwenda kuishi na mtu ambaye hujatarajia. Kuna mazingira fulani ambayo ni mageni. So baada ya pengine ya kutoka pale, kwa sababu nilisema ni nani kusema changamoto pia ambazo zipitia pale inawezekana zikawa nyingi zaidi. So baada ya nyinyi kutoka pale, yani mlikuwa mmetoka pale kwenda wapi? Mlikuwa mmeshajipata kazi au ni nini kingine?
No, tulivyotoka Tanzania we had no job, no nothing. Kwa hatuna hela, hatuna kazi. So huyo mshikaji ndo huyo baba ndo alidecide kutusaidia, akatupa sehemu ya kukaa. Tukaanza maisha mapya, yani new life. So tukapambana hivyo. So my idea ilikuwa kwamba I say we have nothing, hatuna skills, we have no, hatuna degree yoyote. The only thing we can do ni go talk to people ambao you want to be like them.
Yeah.
Unaona? So try to make friends, do whatever it takes. Yani fanya kazi mbili, tatu, nne, usilale, pambana kwenye biashara, ongea na watu, kwa sababu yani mimi naturally sipendi watu. Yani ukiniona kwenye mtandao niko very
Uko peke yako.
well, kwenye mtandao niko Yani niko kama niko social, lakini honest to God siko social. Kuwa social nilijifunza ilikuwa kama survival. Sawa, so I felt like I had to talk to people, yani ku survive and
Kwa pia ilikuwa ni ngumu sana wewe kuanza kuwa face watu na nini na nini.
Yeah, lakini I mean, mtu akikusukuma mpaka ufikie ile point yako ya mwisho, you gonna do whatever it takes ku survive. So ilibidi nijenge a whole new personality kwamba nitaongea na watu, nitakuwa charming, yani nitakuwa mcheshi. I'm gonna do whatever it takes kwamba I have to make these next steps. And the biggest thing ambayo inanisaidia, nilijifunza kwamba talk to people, only listen to people that you want to be like. Sawa, kama mtu ana kitu ambacho wewe unataka au unatamani kuwa kama yeye, don't listen to their advice and only talk to people ambayo you want to be like them and they have what you want. So when I learned that, nikaenda nikatafuta watu that I was like, this is what I want to be like, and nika dedicate 2 years of nilikuwa yani service, kwamba nilikutana na huyu mzee. Nilienda kwenye hizi car meets. Some people know about cars. Nilienda kwenye hii car meets, nikawa nafanya hizi interviews just like this. Nikawa nauliza, "What did you do to make it? What did you do?" Kila mtu alikuwa ananiambia, "Ah, mimi sitaki kuongea na wewe bro, enda kwa mtu mwingine." Ananiambia, "Ah, na mimi sitaki interview." Enda kwa mtu mwingine, ananiambia, "Ah bro, mimi sitaki interview." Mpaka nikafikisha mtu wa nne, yani nilikuwa so down, nikamwambia, "Mzee, naomba nikuombe, what did you do?" Huyo mzee alikuwa yani so so charming, "Eh, mimi nafanya hivi hivi, unaona haya magari manne haya, Lamborghini hizi hizi na hii Ferrari zote ni za kwangu mimi."
Chami.
Nikamwambia, "Kweli
So you got light person.
bro?" Yani nika meet this such a great man, nikamwomba namba, mi nikamwambia, "I don't need anything from you, sihitaji chochote, all I need ni guidance, that's it." Luckily alikuwa amestaafu, so alikuwa na muda wa ku give back, unaona? So I used to do anything it takes. Yani nilikuwa naendesha lisaa moja na nusu on the other side of town, nampelekea donuts, chakula.
Kwa ulikuwa ni mtu wa kufanya deliver au ni ulikuwa tu unatenga ule muda sasa kwa ajili ya kutaka?
No, natenga muda ili nijenge ile relationship and relationship na mtu yoyote ambaye ana thamana ni lazima you have to bring something to the table, kwamba what are you bringing to the table ili huyu mtu akupe muda wake.
Okay.
So I used to do whatever it takes. Nampelekea donuts, namwandikia barua kwamba, "Mzee, haya ndo malengo yangu," and you just find anywhere unaweza kufit in ambao uta provide with value.
Kipindi hicho ina maana huna kazi yoyote?
Bro, nilikuwa nafanya kazi Amazon.
Amazon.
Yeah, kama mshawahi kusikia Amazon, nilikuwa nafanya kazi overnight. Schedule yangu ilikuwa naingia kazini saa 6 ya usiku, natoka saa 6 ya mchana. Nikitoka saa 6 ya mchana na dedicate every waking hour kufanya maisha yangu yaendelee, kwa sababu kule, yes, utafanya kazi, lakini you gonna be same spot all your life, kwa sababu wanakupa hela kwenye hizo kazi, lakini hiyo hela is just enough kwamba utastay, unaweza kwenda kazini, unaweza kula, basi.
Okay. Yeah.
Ndio unaona yani watu
Yaani hufanyi kitu kingine cha maendeleo.
yani hiyo hela ni enough tu kwamba utakuwa barely satisfied. So wanakukeep in a system ambao utakuwa mfanyakazi. So mi sikutaka hiyo, yani niliona kwamba Mungu amenibariki na chance ya not only ku survive, lakini amenipa a chance to do more with my life.
Okay.
Yeah, so mimi nitaka kuwa millionaire, billionaire. Mimi yani, so that was always my goal. Nikasema I will do whatever it takes nisio mtu wa kawaida, kwa sababu kitu ambacho nimepitia, yani kutoka Tanzania kijijini mpaka this place, nikiwaste hii opportunity itakuwa so bad.
Yeah.
So yeah, hiyo ilikuwa mindset yangu.
Kweli kabisa. Okay, tupe maisha mapya sasa baada ya kukutana na huyo baba.
So huyo baba, Yani we became such good friends kwa sababu aliona how hard inapambana, first of all. Alafu aliona story yangu, yani sehemu ambayo nimetoka and everything I did kupambana na maisha. And so huyo mzee alikuwa yani best wangu sana.
Alikuwa na familia na asili yake alikuwa ni mtu mweusi au ndo white people?
Yeah, ni mweupe mzungu kabisa. Alikuwa na vijana wawili na msichana mmoja ambaye ni jika langu. Sasa huyo mzee aka
Ikawaje mzee baada na familia ya huyo mzee ilikuwa imekupokeaje sasa? Maana baada ya kuwa marafiki na maana pia kulikuwa na ile time pengine yeye kukuintroduce kwa familia yake, watoto na hivyo.
It was good. Ilikuwa good, lakini yeye, he has a son, kijana wa kwanza, na alikuwa anamcompare me and him kwamba kijana wangu angepitia haya mambo yote angeweza.
Na kustahimili.
So alinionea huruma sana and akanichukua kwenye familia yake, yani 100%.
So mlikuwa mnaishi pamoja.
Yani I was staying with him like 3-4 days out of the week.
Okay.
Kila siku tunajifunza mambo ya business. Yani yeye akiwa hapa, mi niko hapa, ni shoulder to shoulder. So kila movement yake nilikuwa na study, naandika notes, kwa sababu your opportunity ya kuona mtu kama hiyo ilikuwa so big to me. So nataka kujifunza everything.
Pengine kwa ukaribu wako wewe na huyo mzee ana watoto na kuna mtoto ambaye anasema mko lika moja.
Yeah,
Kibongobongo kuta situation kama hiyo inakuwa ni ngumu sana kutokana pia na mioyo ambayo tuko nayo.
sana.
Huyu karibu vipi mzee wangu pia ukiangalia ni tajiri na nini, kwa kunakuwa na vitu fulani ambavyo mtu anakuwa afikiria pengine amekuja kutake chance kwamba mimi hivyo. Kwa upande wa familia ya mzee ilikuchukuliaje?
So hiyo story not many people know it, lakini mi nilijua kwamba that will be the thing ambayo if anything ita go wrong, itakuwa between me na kijana wake. Yani kuanzia siku ya kwanza nilijua kwamba okay, if anything goes wrong kwenye hii relationship, haitakuwa mimi na huyu mzee, itakuwa na mimi na huyu kijana au, I mean, that's it. And
Sababu ni ipi?
so tulikaa miaka 2, so good. Siwezi kusema sababu yani 100%, lakini I think
Yeah.